Wastahili Mesaya, tunakuinua, tunakubariki Bwana.
Tunashukuru kwa kibali chako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Uinuliwe Roho Mtakatifu, tunakupenda, haufananishi na mwingine Mwokozi.
Wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kutukuzwa Jehova.
Tunakuabudu, tunakupa sifa, heshima na adhama ni vyako, chini ya jua na juu ya mbingu Bwana.
Wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kutukuzwa Mfalme.
Tunakuinua Rabii, hakuna kama wewe. Sante kwa sababu ya usiku wa leo, tunakupenda, tunakuabudu.
Wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea utukufu, pokea mamlaka duniani na mbinguni Bwana. Tunakuinua Elogibo, tunakupa utukufu Bwana, haufananishi na chochote.
Wewe ni Alfa na Omega Bwana.
Sante kwa ajili ya usiku wa leo.
Nakushukuru kwa ibada ya leo, nakushukuru kwa ibada ya leo, nakushukuru kwa ibada ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, wastahili kuabudiwa Baba, wastahili kutukuzwa Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Umesema katika neno lako Bwana, tukushukuru milele, maana Bwana umetenda. Tunakushukuru maana umetenda tayari, umetenda 2026 Bwana, umetenda chochote ambacho tunaenda kukiombea, hata kabla hatujaomba umetenda tayari, umetenda Elogibo.
Bwana uinuliwe Yesu, abudiwe. Pokea sifa na utukufu Bwana.
Tunakupenda, tunakuabudu, pokea heshima na adhama.
Asante kwa ajili ya mwaka Baba yangu, pokea sifa Bwana Yesu, pokea utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana majeshi uliye mbinguni, pokea utukufu Mungu majeshi. Yaani badala uombe wewe unacheka tu. Oh, okay. Pokea utukufu mbinguni, heshima na adhama nakupa.
Wastahili mfalme mwema Bwana, katika jina la Yesu libarikiwe jina lako, lipewe sifa na utukufu.
Uinuliwe Yesu na upewe sifa. Pokea heshima na adhama Bwana. Asante kwa sababu usiku wa leo jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe.
Asante kwa uaminifu wako Bwana. Upewe Yesu, upewe sifa, upewe utukufu Bwana, upewe heshima na mamlaka Bwana, katika jina la Yesu wastahili kuabudiwa.
Matendo yako ni ajabu. Tunakupenda, tunakuabudu, haulinganishwi na chochote. Tunalinua jina lako Bwana, matendo yako ni ajabu Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru Mungu wa majeshi. Uabudiwe Roho Mtakatifu. Zaburi 52 mstari wa 9 na itimie katika maisha yetu, na itimie Elogibo Bwana, itimie ndani mwetu kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuomba Bwana itimie Zaburi 52 mstari wa 9 na itimie Bwana. Sante kwa sababu ya ulinzi. Tumeona mwaka huu wa 2026 Bwana tukiwa wazima. Kuna watu hawajavuka mwaka, kuna watu Imanueli, si kwamba walikuwa wenye dhambi sana, si kwamba Bwana majeshi kuna mambo mazuri tumefanya, hatujatenda mema kuliko wengine. Baba, ni neema yako tu. Tunakuabudu, tunakupenda, hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua Mungu, tunakubariki Bwana, matendo yako ni ya milele. Tunakupenda Jehova. Asante Roho wa Bwana, tunakuinua. Uligawanya bahari ya Shamu, tukatoka Misri ya 2025, tumeingia nchi ya ahadi 2026 Bwana, tumevuka ng'ambo ya pili, umetutoa ng'ambo nyingine, ukatuvusha ng'ambo ya pili, umetuvusha mto Jordan, tumeingia Bwana majeshi nchi ya ahadi 2026 Bwana. Kuna ahadi zetu ambazo Bwana tunazipokea mwaka huu. Kuna ahadi ambazo Bwana Mungu ulituandalia, ndio kwa sababu tuliingia Baba, tunaponyoka kwa mikono ya maadui kwa damu ya mwana kondoo. Tumeponyoka last year, tukaingia this year, na chochote ambacho adui ametega tayari tumeponyoka pia kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya huu mwaka. Baba, ni asante kwa sababu ya ndugu zangu nimezaliwa na wao, kizazi cha tumbo la mama yangu. Baba, ni asante kwa sababu ya wanangu wa kiroho. Baba, ni asante kwa sababu ya ndoa yangu, kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya watoto wangu. Baba, ni asante kwa sababu ya uhai. Baba, ni asante, hakuna aliye kama wewe. Pokea utukufu mbinguni, haulinganishwi na chochote. Baba, ninakupenda. Ni nani kama wewe? Katika jina la Bwana majeshi, wastahili Adonai, pokea utukufu mbinguni. Matendo yako ni ajabu. Baba, ninakupenda, tunakushukuru. Hata wale ambao wanatumia akili yao kuona wenzao wanateseka kupitia uchawi, kupitia urogi, hata kupitia Bwana mitandao, ili ya kwamba Bwana mtu fulani aonekane hatawaifanikiwa, atawaiendelea, ataibarikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunakushukuru, maana kama hawangefanya hivyo hatungeinuliwa, kama wangefanya hivyo huyo hangebarikiwa. Baba, tunakushukuru hata kwa sababu ya maadui wasiotaka tuhubiri, hata kwa sababu ya maadui wasiotaka Bwana waimbaji wainuke, wasiotaka Bwana media wainuke, wasiotaka Bwana wacheza vyombo watumike. Asante Bwana kwa sababu ya hao, ndio maana Bwana utawainua, ndio maana Bwana unazidi kutuinua kwa sababu ya hayo wanaofanya yanasababisha Bwana unatuinua. Adonai, pokea utukufu, Bwana majeshi, Baba ni asante kwa sababu ya maadui walioenda kwa waganga, walioenda kwa madawa, walioenda kwa wachawi. Baba ni asante hata kwa wale ambao wanao majeshi wanaroga watoto wa watu wasiende shule. Ndio maana Bwana huyo mtoto anasoma. Hata wale ambao wanataka huyo asiolewe, huyo asiwe na ndoa, huyo asiwe na biashara, hata wale ambao wanataka Bwana fulani akisimama asiwe baraka, akienda kuhuduma asifaulu, huyo akifungua biashara aonekane hawezi, aonekane hataweza. Baba ni asante, maana kama sio hao huyo hangeinuliwa, huyo hangebarikiwa. Baba ni asante, Baba ni asante. Wale waliosema hautaolewa, Bwana amekupatia ndoa. Kuna watu walisema hautafika hapo umefika, hiyo loni ulichukua. Kuna watu walisema hiyo loni utabebewa vyombo, auctioneer watakubebea vyombo, auctioneer watakubebea vyombo. Kuna watu walisema auctioneer watakubebea vyombo kwa damu ya mwana kondoo, lakini Bwana akasimama na wewe. Kuna watu walisema huyo mtoto wako hatamaliza masomo, kwa neema ya Bwana amemaliza masomo bila matatizo. Tunamshukuru Bwana, tunamshukuru Bwana. Kuna watu walisema huduma yako haitaenda mbali. Kuna watu walisema huduma yangu Bwana haitaenda mbali. Kwa neema ya Bwana umenipaka mafuta kama pembe ya nyati, umenipaka Bwana mafuta mabichi. Baba na kuinua, pembe ya nyati imefanya kazi Bwana, imepigana na mapepo. Mungu wa majeshi, kufika hapa tumefika. Umepigana na waganga, umepigana na wachawi. Baba ninakushukuru, na iwe maombi usiku wa leo Baba, na iwe maombi, na iwe maombi katika jina la Bwana. Taja Zaburi 52 mstari wa 9 kwa damu ya mwana kondoo. Kama uko na simu yako iko na Bible, kama utasahau, hata kama utaandika hiyo prayer point, lakini hiyo scripture unaweza kushika simu yako, kila scripture kisha kwamba unaitaja vizuri, unataja kulingana. Mimi nakusaidia kwa ajili ya maisha yako. Mpambe Mungu kwa maneno yake. Tumia maneno yale Mungu amesema kwa neno lake, yatumie kumpamba. Pamba Bwana. Daudi akasema nitakushukuru kwa maana umetenda. Yani hata kile hatujaombea, Daudi akasema atashukuru maana Mungu ametenda tayari. Nami nasema chochote tunaombea huu mwaka, Mungu ametenda tayari kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana umetenda. Mungu umetenda, ile biashara nimepata, ile ndoa nimepata tayari, watoto nimepata kwa damu ya mwana kondoo. Bezi siungurume sana please. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Soft music haina bezi mingi. Kwa damu ya mwana kondoo tunatangaza Bwana, katika jina la Bwana majeshi, tunatangaza Bwana kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuomba Elogibo, Roho wa Baba, tunakuinua si yenye na vibrate kwa masikio, kwa damu ya mwana kondoo tunaomba Bwana wa majeshi uliye hai, tenda Bwana. Mungu umetenda tayari, Bwana umetenda tayari, Yesu umetenda tayari. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Bwana majeshi wa Nazareti aliye hai. Tunakupenda, tunakupenda, tunakuinua, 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 tunakuinua. Simaanishi usicheze bass, soft bass, soft bass. Cheza tu lakini we soft. Cheza lakini we soft bass, sio eneo vibrate kwa masikio. Kwa damu ya mwana kondoo tunaomba Bwana, kwa jina la Bwana majeshi, Bwana tawala, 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 tawala Bwana, tawala, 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 tawala. Tunakuinua Rabi, tunakuinua Bwana, matendo yako ndiyo hayo. Mungu wa milele tunakushukuru, matendo yako ni ajabu. Wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa na kushukuru Bwana. Asante Ebeneza. Pokea sifa mbinguni. Unatawala Bwana, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Unatawala Bwana, unatawala Bwana, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Amani ya Kenya iko mikononi mwa Bwana.
Uchaguzi wa Kenya 2027 uko mikononi mwa Bwana. Viongozi wa 2027 wako mikononi mwa Bwana. Wanadamu tunangoja kupiga kura mwaka kesho, lakini mbingu imeshapanga. Mungu ameshamaliza. Mungu ameshapanga. Mungu ameshapanga tayari. Mungu ameshapanga tayari. Mungu ashamaliza. Ashamaliza Bwana, ashamaliza Bwana, ashamaliza Bwana, ashapanga tayari. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, mtu wa Mungu. Mwambie Bwana asante kwa damu ya mwana kondoo. Tawala, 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 tawala Bwana, asante. Baba ni asante kwa watumishi wa Mungu Kenya nzima, ulimwengu mzima wanaokutumikia katika roho na kweli. Baba na kuabudu, Baba na kuinua katika jina la Yesu. Tunakupenda, tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza. Unatawala Bwana, unatawala Elohimu, unatawala Bwana, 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 unatawala Kenya, unatawala Afrika, unatawala Asia, unatawala Europa. Baba ni asante kwa watu waliookoka Bwana mwaka jana. Baba ni asante watu waliopona mwaka jana, watu waliokombolewa. Baba ni asante. Baba ni asante kwa sababu ya kunipa mke aliyeokoka, kunibariki na mke ambaye ni mtumishi wa Bwana. Baba ni asante kunibariki na watoto ambaye Bwana ni watumishi wa Mungu. Baba ni asante, pokea utukufu. Asante Bwana kwa kuokoa wazazi wangu. Asante Bwana kwa kuokoa hata ndugu zangu. Asante Bwana kwa kuokoa mashemeji zangu. Baba ni asante kwa kuokoa wajomba zangu, mashangazi zangu. Baba ni asante kwa kuokoa makazini zangu. Baba ni asante. Kwa jina la Bwana, unganisha ombi la utakaso. Mwambie Bwana kutakasa usiku wa leo. Itisha utakaso, takasa anga yako. Tumemaliza kumshukuru Bwana. Takasa, jitakase, jitakase. Mwambie Bwana nitakase kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru Elohimu. Asante Roho wa Bwana. Baba, achilia utakaso. Adonai nakuomba, leta utakaso Bwana, leta utakaso ndani ya watu, leta utakaso Bwana katika jina la Bwana majeshi. Adonai, naomba utakaso. Takasa watoto, takasa wazee, takasa vijana, takasa watu wako, takasa Mungu wa mbinguni, takasa Adonai katika jina la Bwana. Baba, achilia utakaso. Bwana, achilia utakaso. Bwana, achilia utakaso. Bwana, achilia utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Waachilie utakaso Bwana, waachilie utakaso Regibo. Natangaza utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Takasa Bwana, takasa madhabahu, takasa Bwana madhabahu yako, takasa Elohimu, takasa madhabahu, takasa Roho wa Bwana, nitakase Baba usiku wa leo. Chochote ambacho Bwana kingezuia maombi yangu, natubu mbele zako Baba, nitakase, nitenge na dhambi, dhambi ya macho kwa damu ya mwana kondoo. Umesema kitabu cha Kutoka mlango 29 mstari 44, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu, na pia Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Baba, tunakuomba takasa madhabahu yako, takasa Roho Mtakatifu, takasa kanisa lako kwa damu ya mwana kondoo. Waachilie utakaso Bwana, tunaomba utakaso, tunaomba utakaso katika jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa maombezi. Bwana, achilia utakaso, Bwana, achilia utakaso, Bwana, achilia utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba utakaso, tunaomba Roho wa Bwana, waachilie utakaso Bwana, waachilie utakaso Adonai. Tunaomba utakaso, tunaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba utakaso, tunaomba utakaso. Takasa madhabahu, takasa kanisa, takasa Roho wa Bwana, takasa Adonai, takasa Mungu wa mbinguni, takasa Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Baba, achilia utakaso, takasa Bwana, takasa Elohimu kwa damu ya mwana kondoo. Takasa Bwana, takasa Yesu, takasa viongozi wa kanisa, takasa viongozi wa nchi, takasa watumishi wa Mungu, takasa wachungaji, takasa mitume na manabii, takasa maaskofu, takasa mareverenti Bwana, takasa vijana makanisani. Bwana, tunaomba utakaso. Takasa taifa la Kenya, Takasa mchanga wa Kenya, takasa hewa ya Kenya, takasa maji ya Kenya, takasa serikali ya Kenya, takasa Ebeneza. Bwana, tunaomba utakaso. Bwana, achilia utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba utakaso Bwana, tunaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba utakaso, tunaomba utakaso, tunaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Baba, vinywa vyetu vimenena maneno ambayo hayapendezi mbele zako. Hata mawazo yetu yamenena mabaya, akili zetu Bwana zimewaza mabaya, macho yetu yameona mabaya. Bwana, achilia utakaso, Bwana, achilia utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Takasa, takasa, takasa Bwana, takasa, takasa, takasa Bwana, takasa familia yangu, takasa watoto wangu, takasa mke wangu, takasa Bwana kila madhabahu ya familia ambazo Bwana tumezaliwa, majina tumeitwa ya watu waliokufa, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, tunakataa, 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 tunajitenganisha Bwana, marafiki wabaya wale ambao wangesababisha Bwana maisha yetu haribike. Bwana, tunakataa, Bwana, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Bwana, tunakataa. Mwambie Bwana kutakasa. Prayer point number 3, kwa damu ya mwana kondoo. Prayer point number 3 katika jina la Bwana. Number 3 nasema, Mfalme wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu tayari umetakasa anga, tayari umetakasa kanisa, tayari umetakasa maombi ya mtu, tayari umetakasa kila mhuduma, tayari umetakasa kanisa lako, tayari anga iko wazi. Tunakukaribisha Roho wa Bwana. Number 3, prayer point number 3 nasema kuangusha ngome na ufalme wa giza unaozuia baraka zetu. Yesu akasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19, akasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge, nimewapa amri kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui. Adui wetu ni shetani. Ukisikia Bible imetaja adui, adui wako si jirani, sio brother yako, ni shetani. Shetani akiwa ndani ya mtu tayari atamfanya kuwa adui. Huyo ndiye adui. Kwa hivyo tunaomba prayer point number 3, angusha ngome, vaa silaha. Anza kuomba sasa. Tumia kitabu cha Luka mlango wa 10 wa mstari wake wa 19. Vaa uwezo, karibisha Roho Mtakatifu, karibisha Roho wa Bwana, karibisha Roho wa Bwana, karibisha Roho Mtakatifu ndani. Alika uwepo wa Mungu, alika uwepo wa Mungu. Usikubali kuomba peke yako, usikubali kuomba peke yako. Fanya kama Musa. Musa akasema hatutaenda peke yetu, hatutaenda Bwana usipoenda nasi, hatutaenda usipoenda nasi. Musa akasema hatuondoki hapa, kama Mungu hautaondoka na sisi hatutaenda. Mwambie Bwana kuomba kuangusha ngome. Siwezi kuvamia ngome za shetani peke yangu, maana Yesu ulisema kabla mtu hajamshika yule mwenye nyumba mateka asiingie kuchukua mateka yake. Lazima uingie kwenye nyumba, umshike mtu mateka, umfunge, chukua mateka yake. Kwa hivyo vaa silaha, vaa silaha za Bwana, vaa silaha za mbingu, vaa silaha, vaa silaha za kiroho. Anza kuangusha, angusha, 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 angusha kabisa katika jina la Bwana. Angusha kwa damu ya mwana kondoo, angusha kila ngome, bomoa, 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 bomoa kila madhabahu. Tunabomoa, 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 tunavaa roho wa Bwana. Chochote ambacho adui ametabiria maisha yetu, kila silaha iliyoinuliwa kinyume chako, sawa na Isaya inasema kila silaha iliyoinuliwa kinyume chako haitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Vamia ngome, vamia kila roho, kamata kila madhabahu, kamata kila uchawi uliokamata maisha yako, uliokukamata mwaka jana, chochote kilichangia kutesa maisha yako mwaka jana, kataa, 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 kataa kwa damu ya mwana kondoo, kataa kwa jina la Bwana, kataa kwa damu ya mwana kondoo, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa, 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 tunasambaratisha kila nguvu za giza, tunasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Tunaharibu usiku wa leo, tunakamata kila maroho, tunakamata kila madhabahu, mapepo ya waganga, mapepo ya wachawi, tunashika mateka waliokamata maisha yako, waliokamata ndoa yako, waliokamata maono yako. Pomoa, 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 pomoa sasa. Waliokutesa mwaka jana, hukuomba vile ulitaka mwaka jana, kuna viwango ulitamani kwenda, kuna roho ilikataa ikasema utainuka. Huu mwaka ni zamu yako kwa damu ya mwana kondoo. Wana tunaangusha, wana tunasambaratisha, wana tunaharibu kwa damu ya mwana kondoo, wana tunaharibu kwa damu ya mwana kondoo, wana tunaharibu, wana tunaharibu kwa damu ya mwana kondoo, wana tunaharibu kwa jina la Bwana. Baba tunaharibu, kemea, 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 kemea. Tunashika mateka roho zote za maneno. Waliotusalimia wametoka kwa waganga, waliotupatia zawadi zimetoka kwa waganga, waliotupatia pesa zimetoka kwa waganga, waliotupatia vyakula vimetoka kwa waganga. Bwana tunapomoa, Bwana tunapomoa kwa damu ya mwana kondoo. Pomoa, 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 pomoa. Watu ambao waliandika jina lako kwa miungu ya kigeni, waliandika jina lako kwa miungu ya waganga, miungu ya wachawi, waliandika majina ya watoto wako kwenye makaburi, juu ya miti. Usiku wa leo, toa mtoto wako juu ya kaburi, toa biashara yako kwa mapango, toa watoto wako, toa masomo yao, toa ndoa yako kwa mikono ya waganga. Toa, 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 toa wazazi wako. Roho ya mafarakano kwenye familia, masaa ndio haya. Vamia hiyo pepo, ivamie sasa, vamia kambi zao, vamia kambi zao. Itisha Mungu wa Gideoni ako wapi? Mungu wa Elisha, Mungu wa Eliya ako wapi usiku wa leo? Mwambie akuvae. Ita malaika wa Bwana, ita malaika wa vita, anza kupambana, pambana, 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 pambana. Pambana, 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 pambana kwa damu mwana kondoo. Wacha wenye kiburi hao. Pambana, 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 pambana. Kata kila madhabahu, kata, kata kila roho, kata, kata kila uchawi, kata, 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 kata kabisa, kata, kata kila mnyororo, kata, kata kwa jina la Bwana, kata, kata kwa damu mwana kondoo, kata, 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 kata kwa brother yako, kata, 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 kata yote, kata, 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 kata. Tunakata, tunakata, tunakata kila mazingaombwe, kila mazingaombwe, kila mazingaombwe, kila chuma ulete, tunakata, kata, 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 kata. Kuna mtu umeolewa hujalipiwa mahari, kuna mtu umeolewa hujalipiwa mahari, umezaa watoto watano, watoto watano, watoto wanne, watoto watatu, hata mume wako hajaenda kwenu, hajatoa chochote. Kuna roho ambayo inakataa, kuna roho inakataa. Ingia kiroho, watu wazame kwenye maombi. Fungua anga, anga ya pesa. Bomoa, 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 bomoa yote, bomoa yote, bomoa, bomoa yote, bomoa. Angusha kila ngome, napasua kila nyungu, napasua kila chupa za waganga. Mimi napasua chupa zote, napasua katika damu ya mwana kondoo. Tunapasua, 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 tunapasua. Napasua kila ngome, napasua kila ngome, napasua kila ngome, napasua kila ngome, ninapasua kila ngome kwa damu ya mwana kondoo. Tunapasua, tunapasua. Tangaza wa paralyze. Yoyote anahusika na baraka zako, anahusika na huduma yako, aparalyze mikono. Tunatangaza paralyze. Haijalishi anatumia chombo gani, ama anatumia akili, ama anatumia chochote anatumia. Tangaza paralyze, aparalyze mikono, aparalyze akili isiwe na akili, akili yake isiwe na akili, akili yake isiwe na akili, akili yake isiwe na akili. Tangaza kabisa, omba. Anayekamata anga ya kamata, kamata, kamata. Tunanena Bwana, tunanena Rogibo. Baba achilia neema, Baba achilia neema. Inatendeka, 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 inatendeka. Mungu anatenda, Mungu anatenda, anatenda.
Roho Mtakatifu anatenda, angusha, angusha. Yaani haya maombi ya kuangusha ngome ndiye amebeba hoja 10 zilizobaki. Zile hoja 10 zimebaki, zimebebwa na namba 3. Namba 3 kama utaishughulikia sawa sawa na vile Yesu alisema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga, kanyaga, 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 sawa na maandiko, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga yote, kanyaga kila roho, kanyaga, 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 kanyaga kila madhabahu, kanyaga, sambaratisha, kanyaga mayai, mayai, mayai ya wachawi, kila mayai wanaandika majina yetu, wanaandika ndoa, wanaandika nyota yako, wameandika biashara, watoto wako, ndugu zako, wazazi wako, vifo vya mapema, vifo vya mapema, mauti ya mapema, kanyaga. Oh, shalalala, tunakanyaga, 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 kanyaga, kanyaga, haribu yote, bomoa kila roho, kamata, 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 haribu yote hiyo, kamata, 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 kamata kila nyoka. Kumbuka Jumapili kuna mtu alipona ugonjwa miaka 4 kwa sababu ya kupasua nyungu na mayai. Katika jina la Yesu. Prayer point number 4. Prayer point number 4, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Bwana, mwaka huu wa mavuno, Mungu aachilie uvuvio ndani ya kanisa lake. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 15. Macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mwambie Bwana afungue macho yake, atazame kanisa lake, atazame madhabahu. Bwana achilie uvuvio, asikie maombi kila watu wanapokutanika makanisani, watu wakiwa makanisani. Mungu asikie maombi ya watu, Mungu asikie shida za watu. Mwambie Bwana asikie, mwambie Bwana asikie, mwambie Bwana asikie kwa damu ya mwana kondoo. Bwana sikia, Adonai sikia Bwana, tunakuomba Adonai, sikia maombi ya watu, leta uvuvio Bwana. Tunaomba uvuvio kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Bwana majeshi. Pastor Agnes, continue, omba kwa sababu ya hilo katika jina la Bwana majeshi. Ali continue, omba kwa ajili ya hiyo, kuombea uvuvio katika jina la Bwana. Continue, omba kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Bwana majeshi,
Jina la Yesu ninakuabudu Bwana, ninakutukuza Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya mwana kondoo. Omba, omba, ungana na mtumishi wa Mungu.
Ninakuabudu Bwana Yesu, masaa na majira kama haya, ikiwa Bwana ni mwaka wa mavuno 2026 Bwana, ninaitisha neema yako, naitisha roho ya uvuvio ndani ya kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Omba katika jina la Bwana, omba. Kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata, kamata.
Bwana, katika masaa haya, roho ya mavuno Bwana ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu, roho ya uvuvio Bwana ndani ya kanisa lako Bwana, tunakuomba katika jina la Yesu.
Kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata. Tunaomba uvuvio. Yes, Bwana. Waachilie uvuvio. Waachilie Bwana. Waachilie Bwana. Tunaomba uvuvio.
In this year of harvest, may the Lord release the revival in his church.
Tunaomba Roho Mtakatifu. Ndio. Yes, Lord.
Father, we pray that you may release the spirit of revival unto the church of God.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Thank you for your word.
Yes, Lord.
Second Chronicles chapter 7 verse 15.
Yes, Lord. Yes, Lord.
That now my ears and now my eyes will be attentive to the prayers that are made into this place.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Every prayer that we are made in tonight, you are going, Jehovah, to reveal it unto your own will in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Abba Father, being the year of harvest, we pray for your grace.
Yes, Lord. Yes, Lord.
We pray for your grace.
Yes, Lord. Yes, Lord.
May you release the revival.
Yes, Lord.
May you release revival in this dispensation, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Release revival unto the church, unto the church.
Yes, Lord. Yes, Lord.
No more dryness to the churches, oh God.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
No more dryness to the churches, oh God.
Yes, Lord.
No more dryness when we are worshiping.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
No more dryness when we are Praising, no more dryness in the times of preaching, no more dryness in the healing ministry, no more dryness.
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh King of all glory, in the mighty name of Jesus, being the year of harvest, we call upon your revival.
Jesus. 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 Jesus.
We call upon your revival.
Jesus.
Abba Father, we call upon the spirit of revival in the mighty name of Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Jesus.
Lord, we call upon the spirit of revival unto the church, oh God.
Jesus. Jesus. Yes, Lord.
These are the days. These are the days where the glory of the latter house shall be greater than the former house.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, we pray.
Yes, Lord.
We pray, oh God, for your grace, for your healing, for your deliverance.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tangaza popote ulipo wakati mtumishi wa Mungu anaomba.
In the mighty name of Jesus, I declare and declare that the glory of the latter house shall be greater than the former house.
Omba na wewe. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, we call upon the revival, revival in Kenya, revival unto the churches, revival to the ministerial departments.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, Lord, we pray, King of all glory, Bwana achilia neema, neema ya mavuno, mavuno ya maombi, mavuno ya sifa, mavuno ya maabudu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Achilia Bwana. Wachilia Bwana. Revival, revival, revival.
Bwana tunakuomba katika jina la Yesu, vuvia kanisa lako, vuvia kanisa lako, livuvie na nguvu ya maombi katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Bwana. Vuvia Bwana. Vuvia Yesu. Vuvia Bwana. Yes.
Livuvie kanisa lako na nguvu ya maombi, livuvie kanisa lako na nguvu ya neno katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante. Asante. Ndio Bwana. Kwa jina.
Bwana ninakuita, Yesu ninakuita, mwaka wa mavuno Bwana, achilia neema, achilia kibali, huisha kanisa lako, huisha kanisa lako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Asante. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Number 5, number 5, number 5.
Tunakuabudu.
Number 5, number 5. Continue, Mrs. Masua. Continue, Mrs. Masua. Number 5, number 5. Number 5, number 5, number 5. Twende.
Asante Bwana Yesu.
Mfalme wa majeshi.
Na tuombe ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu atimize neno la unabii wa mwaka huu wa mavuno ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante, ni kwa ajili ya neno lako takatifu Bwana ambalo umeachilia, mfalme wa falme, neno la mavuno, mfalme wa falme. Ukasema mwaka huu Jehova ni mwaka wa mavuno ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu. Nasi tunasimama Bwana na neno lako Jehova katika kitabu ya Zaburi 126 mstari wa 5 Bwana ukasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza Bwana Yesu ndani ya makanisa Bwana ambayo yametawaliwa mfalme, yamewakilishwa katika nchi yetu ya Kenya, yakavune Masaya, yakavune Injili, yakavune wokovu katika jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza.
Bwana, tunatangaza mavuno ya washirika, tunatangaza Bwana washirika kuongezeka makanisani, watu kuokoka Bwana ambao wametawaliwa, Mungu wangu mfalme wa falme, wakaweza kuchukuliwa na adui.
Yes. Bwana. Bwana. Bwana.
Baba, tunawadai ndani ya nyumba yako Bwana, tukavune Yesu, watoto wakaokoke, vijana wakaokoke kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana. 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 Bwana.
Ndani ya mwaka wa mavuno tunatangaza Bwana injili yako Yesu ikainuke mfalme, moto wa injili ukazaliwe Bwana ndani ya makanisa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunatangaza. Ndio. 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 Ndio.
Tunatangaza Bwana injili Bwana Yesu ambayo inazaa matunda, kwa maana ulisema Bwana popote neno lako litahubiriwa Yesu, litaambatana na ishara na miujiza Yesu.
Ndio. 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 Yes.
Baba, tunatangaza ndani ya mwaka wa mavuno popote injili yako itahubiriwa Bwana, ikalete mavuno, ikalete mavuno, watu wakaokoke, watu wakaponywe, watu wakakombolewe katika jina la Yesu.
Ndio. Leta mavuno. Timiza Bwana neno la unabii. Bwana, timiza ndani yetu. Bwana,
Baba, tunaomba timiza neno lako, timiza neno lako ndani ya maisha yetu, maisha ya ukombozi, maisha ya wokovu kwa familia zetu.
timiza. Timiza. Yes. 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 Yes.
Neno lako Bwana likatimizwe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Asante Mfalme.
Kanisa liseme amina kubwa. Number 6, number 6.
Number 6. Prayer point number 6. Prayer point number 6 inasema Roho Mtakatifu afanikishe mikutano yote. Afanikishe mikutano yote. Mikutano yote ya mwaka huu wa mavuno. Sawa na Mathayo 28:19 inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Yaani Yesu anatangaza watu kuokoka. Hii Mungu atimize kila mkutano umepangwa mahali popote mwaka huu, kwa kanisa lenu, kwa kanisa lako, mtumishi wa Mungu, kila mkutano, seminars, revival, crusade, conference, chochote kimepangwa mahali popote, mikutano itapangwa ikafanikiwe. Nenda mbele za Bwana sawa na Mathayo. Baba, katika jina la Bwana tunakuomba Erogibo, tunatangaza kwa damu ya mwana kondoo, naomba Roho wa Bwana fanikisha mikutano Baba. Natangaza usiku wa leo ya kwamba kila mkutano ambao umepangwa mwaka huu, Yesu ninauombea. Natangaza Bwana mikutano ya crusade, mikutano za revival Baba, natangaza ya kwamba mwaka huu itafanikiwa kila mikutano. Natangaza Bwana itafanikiwa Baba, itafanikiwa Baba. Mahali Bwana panahitaji pesa, tunaomba pesa. Mahali Bwana panahitaji magari, tunaomba magari. Mahali Bwana panahitaji watu watenda kazi, tunawaitisha Bwana. Wacha Mathayo 28 mstari wa 19 wanikatimie, wanatimiza neno lako. Tunatangaza Bwana, tunatangaza Bwana, kurusedi zinatimia, kurusedi zinatimia kwa damu ya mwana-kondoo. Tunatangaza Bwana, kurusedi zinatimia kwa damu ya mwana-kondoo. Tunatangaza Bwana, kurusedi zote, seminasi zote inaziombea wana usiku wa leo kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba Roho wa Bwana waachilia neema. Natangaza Bwana, waachilia neema kwa watumishi wa Bwana, waachilia neema kwa watumishi wako, waachilia neema kwa watumishi wako. Natangaza Baba, atangaza Baba, achilia power, atangaza power, inatangaza power, inanena power, inanena power. Natangaza Bwana, mikutano zikafanikiwe kwa damu ya mwana-kondoo. Popote pale ambapo watu watahubiri, watu watapanga mkutano, ikiwa ni Asia, ikiwa ni Europa, ikiwa ni Afrika nzima, mahali popote Bwana, watumishi wa Mungu wataandaa kazi yako, wataandaa mikutano. Tunatangaza ya kwamba hiyo mikutano Bwana inatimia sawa sawa na kitabu cha Mathayo, sawa sawa mlango 28 mstari wa 19, ya kwamba nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu kasema utakuwa nao mpaka mwisho wa dahari. Tunatangaza mahali popote watasimama watumishi wa Bwana, mahali popote watapanga injili, hakuna vikwazo, hakuna vizuizi, hakuna ukora, hakuna ukame, katika jina la Yesu. Number 7. Prayer point number 7. Number 7. Prayer point number 7. Prayer point number 7 inasema kuombea watumishi wa Mungu, kuombea watumishi wa Mungu wote pamoja na viongozi wa makanisa. Yeremia 3:15 inasema nami nitawapa ninyi wachungaji wapendezao moyo wangu. Yaani kuna wachungaji wanaopendeza moyo wa Mungu kama Daudi, like Daudi alipendeza moyo wa Bwana. Wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Asante Roho Mtakatifu akasema watawafundisha kwa maarifa na kwa ufahamu. Tunataka tuombee watumishi wa Mungu, Mungu awape maarifa ya kufanya kazi yake, awape maarifa ya kumtumikia, si maarifa kutapeli watu, si maarifa kulala na wake za watu, si maarifa kuweka wasichana mimba makanisani, si maarifa ya Maarifa ya kuhubiri injili ya kweli, injili ya wokovu, injili ya msamaha wa dhambi, kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Ingia kwa maombi Pastor Agnes, continue number 7 katika jina la Bwana. Ingia kwa maombi tukiongozwa na Pastor Agnes.
Bwana, ninakuabudu mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuko mbele zako tena majira na masaa kama haya Bwana, kuombea watumishi wako na viongozi wote wa makanisa. Bwana, tunawaleta mwako mikononi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaitisha neema yako, tunaitisha nguvu zako Jehova. We are praying for your servants together with the church leadership. Bwana, ukaweze kuwasaidia Bwana, ukawaimarishe kwenye neno. Asante kwenye neno lako. Jeremiah chapter 3 verse 15, and I will give you shepherds according to my heart. Katika jina la Yesu Kristo, unapeana Bwana watumishi sawa na roho yako ilivyo, katika damu ya mwana-kondoo aliye hai. Bwana, umesema utawapatia wachungaji wapendezao moyo wako. Vile moyo wako ulivyo Bwana, ndivyo utakavyojipatia makuhani. Vile moyo wako ulivyo Bwana, ndivyo utakapojipatia makuhani, katika jina la Yesu Kristo. Watakao Bwana achilia hekima katika damu ya mwana-kondoo aliye hai, watakaowasilisha kwa maarifa Bwana katika jina la Yesu na ufahamu. Asante Bwana wangu, asante Jehova, asante Mfalme. And I will give you shepherds according to my heart who will feed you with knowledge and understanding. Bwana, achilia roho ya hekima, achilia roho Bwana ya maarifa, achilia roho Bwana ya ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Tusipotoshwe Bwana na wrong doctrine Jehova, katika jina la Yesu. Kila mafundisho mapotovu katika nyakati hizi za mwisho, kila mafundisho mapotovu hayataingia kwa masikio yetu, hayatapokelewa kwa mioyo yetu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
You are going to give at the knowledge of God. You are going to give the knowledge of God unto our spirit.
Bwana, tunakuabudu.
You are feeding our spirits with your knowledge, oh God. You are feeding our hearts with your knowledge, oh God, with your understanding, Abba Father. You will fill our spirits with your understanding in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh Lord, we pray. Oh Lord, we pray. Oh Lord, we pray that you are going to give us shepherds according to your heart. You are going to choose for us the good shepherds, oh God. As you said in your book of Psalms chapter 23 and verse 1, Father, you are going to give us a good shepherd. You are going to give us a good leaders who are going to feed our spirits with an understanding of your word. You are going to give us good shepherds who will feed our hearts with understanding, oh God, in the mighty name of Jesus.
Katika jina Jesus.
Achilia neema yako Bwana, achilia kibali chako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amina. Kwa jina la Yesu. Number 8. Tupatie number 8. Misi Masua, continue. Continue, Misi Masua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza Ebeneza kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba kwa jina la Bwana majeshi. Tunaomba Roho Mtakatifu hitaji namba 8 ya kwamba Bwana achilia Mwokozi mavuno watu kuokoka sawa sawa na kitabu cha Marko mlango wa 16 mpaka mstari wa 16 17. Tunatangaza usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba Bwana sawa na Marko mlango wa 16 ule mstari wa 17, Baba majeshi uliye mbinguni, 16 17, ambayo inasema ya kwamba Elohim uliye mbinguni, amini kubatizwa, Bwana ataokoka, Bwana asiamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, kwa damu ya mwana kondoo. Tunatangaza Bwana ya kwamba usiku wa leo kwa jina la Bwana tunaomba neema ya watu kuokoka, Tunatangaza Bwana, tunaomba neema ya watu kuokoka, tunaomba neema ya watu kupona, tunaomba neema ya miujiza kwa damu ya mwana kondoo. Tunatangaza Bwana, tunaomba neema ya watu kuokoka, tunaomba neema ya watu kuokoka. Tunaita walevi, tunaita malaya, tunaita majambazi, tunaita makahaba kwa damu ya mwana kondoo. Tunaita Bwana, tunaita makahaba kwa jina la Bwana. Tunawaita Bwana watu waliokamatwa na nguvu za kichawi, waliokamatwa na nguvu za giza, ninawaita Bwana, tunawatoa ndani usiku wa leo. Tunapasua kila minyororo inayozuia watu wasiokoke. Tunakata Bwana kila minyororo, tunakata Bwana. Natangaza Baba, natangaza Baba, ona majeshi uliye hai, tunaomba Baba ishara na miujiza sawa sawa na Marko 16 mstari wake wa 17. Baba, achilia hiyo miujiza Bwana. Tunaomba ishara, tunaomba ishara, tunaomba ishara, tunaomba ishara, tunaomba ishara kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba ishara kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba ishara kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba ishara, ishara Bwana, viwete kutembea, vipofu wataona. Tunaomba Bwana, wenda wazimu watapona, wenda wazimu watapona, viziwi watasikia, walemavu watapona, matasa watazaa. Natangaza Bwana miujiza ya ajabu. Natangaza Bwana, umesema mwenyewe na ishara zitaambatana wale waaminio. Tunatangaza kila atakayekuja kwenye mikutano akiwa na imani, akiwa na imani akapokee sawa sawa na imani yake, akiwa na imani akapokee sawa sawa na imani yake. Tunatangaza, tunatangaza Bwana, tunatangaza Bwana na kupigia magoti Bwana. Natangaza mwaka huu neema Bwana ya watu kuokoka, neema Bwana mataifa kuokoka, neema Bwana mataifa kuokolewa. Natangaza Bwana hiyo neema Bwana ya mataifa Bwana kuokoka. Tunaitisha neema ya wokovu, tunaitisha Bwana sawa na Marko 16 ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Wanatimiza mwenyewe, wanatimiza mwenyewe, wanatimiza mwenyewe, wanatimiza mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Number 9, Miss Maswa, continue. Number 9.
Katika jina la Yesu Kristo tuombe kukataa roho ya ulevi wa kila aina ndani ya familia zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasongea mbele zako mfalme wa falme, tukisimama neno lako katika kitabu cha Mithali 23 mstari wa 21, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini na utepetevu umvika mtu nguo mbovu.
Bwana, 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 yes, Bwana, Bwana,
Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante Baba kwa wakati huu ambao umetujulisha ya kwamba hakika ulevi na ulafi huleta umaskini.
yes, yes Lord, Bwana
Nasi Bwana tunasimama na neno lako tukisongea mbele zako Mfalme, kwa mamlaka yako na uwezo wako Bwana, tunakataa kila aina yote ya ulevi ndani ya familia zetu Bwana.
Jehova Messiah, kwa jina la Yesu,
Tunakataa kila aina yote ya ulevi na ulafi mtakatifu ndani ya maisha yetu Bwana. Ulevi wa pombe tunaukataa, ulevi wa mihadarati tunakataa, ulevi wa bangi tunakataa kwa watoto wetu Bwana, kwa wazee na mama Yesu, tunakataa ulevi wa kila aina katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
Baba, tukiangusha kila madhabahu yote ya ulevi ambayo yameinuliwa kwa boma zetu, ameinuliwa kwa nchi yetu ya Kenya, tunaangusha kila madhabahu, tunabomoa kila madhabahu, tunabomoa kila madhabahu ya ulevi ambayo yameinuliwa ndani ya nchi yetu Masaya.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angusha, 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 angusha yote, pomoa, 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 pomoa,
Kila madhabahu ya ulevi tunaiangusha kwa jina la Yesu.
Pomoa, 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 pomoa kila madhabahu, pomoa
Kila madhabahu ya ulevi, ulevi wa pombe, ulevi wa mihadarati, ulevi wa wanawake, Bwana tunauangusha katika jina la Yesu. Tunabomoa Bwana kila madhabahu Ya kila aina katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, tunakataa ulevi wa kila aina kwa makanisa Bwana, vijana kuingia makanisani wakiwa wameokoka, wanaingia Jehova wakiwa wamelewa.
Tunakataa. Yes.
Tunakataa Bwana, tunakataa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa maana utatenda na utatufungua Bwana, utatutenga mbali na kila roho zote za ulevi na kila roho zote za ulafi, kwa maana kupitia hii Bwana tunaleta umaskini.
Yes. Gonga, gonga, gonga. Hiyo gonga, gonga, gonga.
Baba, tunakataa Yesu, tunakataa madhabahu ya umasikini ambayo yanainuliwa na ulevi, ambayo yameinuliwa na ulafi.
Yes. Kamata. Kataa, kataa, kataa. Kataa. Yes. Washa moto, washa moto, washa moto.
Bwana, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Washa moto kabisa. Yes.
Tunatangaza Bwana moto wa Bwana Yesu, moto wa mtakatifu wa Bwana ukaingia kwa kila pango.
Moto, moto, moto.
Tunazituma Bwana, tunatuma moto wako kwa kila pango Bwana ambayo vijana wamewekwa wakakamatwa na ulevi.
Moto. Yes. Tuma hiyo, tuma, tuma, tuma. Tuma.
Tunatuma moto wako kwa hizo pango Bwana, mahali wamewekwa wakasindikizwa Bwana, wakaambiwa wataishi maisha ya ulevi.
Tuma. Tuma, tuma. Tuma. Ndio, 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 ndio.
Baba, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa Masaya katika jina la Yesu Kristo.
Kataa.
Asante Bwana Yesu.
Mpe Bwana makofi katika jina la Bwana. Tunapoenda hitaji namba 10. Namba 10. Baba wa majeshi. Prayer point number 10. Mungu wa mbinguni ambaye inasema Mungu tubariki na pesa kukutumikia na tukujengee madhabahu. Sawa, Isaia 45 mstari wa 3 inasema utatupatia hazina za gizani na mali za siri za mahali palipofichwa. Oh, mahali pa siri zilizofichwa. Jehova, umesema kwa neno lako, umesema upate kujua mimi, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Mungu unatujua kwa majina. Unajua mtu anaitwa Joab, unajua mtu unaitwa Masua, unajua mtu anaitwa Jackson, unajua mtu anaitwa Agnes Mkanyika, unajua mtu anaitwa Brandon, unajua mtu anaitwa Suzy, unajua mtu anaitwa David Murwa, unajua mtu Adonai, unajua mtu anaitwa Amo, unajua mtu Jehova Misi Masua, unajua mtu kwa jina lake. Mungu amesema na kujua kwa jina. Tunaomba usiku wa leo akupatie pesa. Natangaza pesa inanena kama mtumishi wa Bwana. Tunafungua malango ya pesa. Tunatangaza kila safe ambayo shetani ameweka nyota ya biashara, nyota ya pesa yako, tunabomoa, tunabomoa sefu za pesa, bomoa, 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 pasua, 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 pasua. Nataka kuona ay, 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 sio mimi. You are not serious. You are not serious. You are not serious. You are not serious. Yani Mungu akubariki na pesa. Maandiko anasema kitabu cha Mwanzo mlango 28, Yakobo akapambana na malaika mpaka asubuhi. Yakobo akapambana na malaika, akapambana, akang'ang'ana na malaika, akamwambia sitakuacha usiponibariki. Mpaka malaika akamwambia umepambana na Mungu, umepigana na wanadamu, umepigana na Mungu, umeshinda. Jina lako hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Alipambana. Ninaongea na mtu, pambana. Pambana haya masaa. Pambana haya masaa. Usiku wa manane tunatangaza usiku wa leo. Natangaza kama mtumishi wa Mungu, kila pesa iliyopotea, kuna watu wana shida madeni, nimetumwa haya masaa na kitabu cha Isaya mlango 45 ule mstari wa 3, Bwana amesema atakupatia hazina za gizani na kuitishia hazina za gizani, baraka za gizani, utajiri wa gizani, magari ya gizani, mashamba ya gizani, masomo ya gizani. Ninakuitishia, ni Bwana amesema atakupatia vitu vilivyo gizani. Inamaanisha ya kwamba baraka haijaonekana, baraka hazijawahi kuonekana, miujiza haijawahi kuonekana. Mungu anapatia mtu siku wa leo. Kuna watu wanapatiwa na Bwana, kuna watu wanapatiwa na Bwana, kuna watu wanapatiwa na Bwana.
Kuna watu wanapatiwa na Bwana na kuitishia pesa. Unayetaka biashara, unayetaka shamba, unayetamani kujenga. Kuna watu wana maana kujenga, kuna watu wana maana kuoa, kuna watu wana maana kusomesha watoto, kuna watu wana maana kufungua shule, kuna watu wana maana kujenga nyumba za rental, kufungua biashara kubwa, kuna watu wana maana kwenda abroad. Ninakuitishia sasa, natangaza power, ninatangaza power ya Bwana. Nimekamata kila roho, nimekamata kila madhabahu, nateremsha kuzimu. Tunapomoa, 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 tunapomoa. Bomoa kila masanduku, bomoa kila sefu, bomoa, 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 bomoa kila miamba, kata kila miti. Wameandika majina yako usiwe na pesa. Kila karatasi wameandika, rarua kila karatasi, rarua kila makaratasi. Wameandika majina yako, wameandika kiwango cha pesa, akasema pesa yako haitapita 100,000, pesa yako haitapita 200,000, haitapita 300,000. Wakasema pesa yako haitaweza kupita 400,000, pesa yako haitaweza kupita 500,000, 600,000, 700,000, 800,000, 900,000, 1 million. Wakasema 1.2, 1.4, 1.8, 1.9, 3.2, 3.4, 3.5, 5.2. Kataa, kataa, kataa. Vuka mipaka sasa. Natangaza vuka mipaka. Pesa yako inavuka mipaka. Tunavuka mipaka. Pesa inavuka mipaka. Tunakataa kuwekewa mipaka. Tunakataa kuwekewa mipaka. Tunatabiria maisha yetu, tunatabiria maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa, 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 tunakataa roho za umasikini. Haya ndiyo masaa. Kamata roho ya madeni, kamata roho ya madeni, kamata roho za madeni. Tunang'oa roho za madeni, tunang'oa madeni sasa. Madeni kwa biashara, madeni kwa shule, madeni kwa plot unakaa, madeni, madeni, kataa, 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 kataa. Kuna watu wanakataa usipandishwe mshahara, kuna watu wanakataa usipandishwe cheo, kuna watu wanakataa usiwe na magari, kuna watu wanakataa usiwe na biashara. Nami nimetumwa na Bwana, nami nakataa, hawatakuweza. Mungu atapambana na wao. Amesema kwa neno lake atakuwa adui wa maadui zetu. Kwenye kitabu cha kitakatifu amesema kwa maandiko, nitakuwa adui wa maadui zenu, nitakuwa mtesi wa watesi wenu. Natangaza usiku wa leo, Bwana pambane na wao, Bwana pambane na wao, Bwana pambane na wao wanaopambana na wewe. Bwana pambane na wao, Bwana pambane na wao. Tunawanyang'anya pesa zetu, tunawanyang'anya biashara, tunawanyang'anya pesa, tunawanyang'anya pesa, tunawanyang'anya sasa, tunawanyang'anya. Chukua, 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 chukua kwa damu ya mwana kondoo. Chukua, chukua, chukua pesa yako, chukua chochote cha kwako, chukua kabisa. Ili hitaji ni hitaji ambalo hakuna mtu asiyehitaji pesa. Ndio unaona kuna watu ni mabilionea bado wanafanya biashara, kuna watu ni matajiri bado wameremain kuwa matajiri, hawataki kuwa maskini. Hakuna mtu asiyehitaji pesa. Ndio unaona ya kwamba shetani amesababisha wanadamu wamwabudu ili awapatie pesa, which means ni kwamba kila mtu anahitaji pesa, kila mtu anahitaji. Hakuna mtu hahitaji pesa, hakuna mtu hana haja na pesa, kila mtu anahitaji. Baba, nakataa roho ya umaskini juu ya huduma hii. Baba, nakataa juu ya wanangu wa kiroho. Baba, nakataa kwa wanangu wa kiroho, vijana wa mahali hapa, watu wa media, wabadilishie maisha. Praise and worship, wabadilishie maisha. Aswa kanisani, wabadilishie maisha, wabadilishie maisha Bwana, kwa jina la Bwana majeshi. Viongozi wa kanisa wabadilishie maisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wabadilishie maisha Bwana. Tunatangaza maisha mapya, tunatangaza maisha mafanikio, utajiri watu na kuombea usiku wa leo neema ya pesa. Tunatangaza neema ya pesa kwa damu ya mwana kondoo. Unaponyoka kwa mikono ya umaskini, unaponyoka roho ya umasikini, unaponyoka ndani. Mungu anakutoa kwa roho ya madeni, Mungu anakutoa ndani. Maandiko anasema kitabu cha Ayubu ule Kitabu cha Ayubu, Bwana anasema ya kwamba kwa harufu ya maji utachipuka tena. Natangaza kuchipuka kwa damu ya mwana-kondoo, na damu ya mwana-kondoo. Kwa harufu ya maji natangaza watu kuchipuka, watu wachipuke. Chipuka leo na nenea uchumi wako, uchumi wako unachipuka, biashara zinachipuka kwa damu ya mwana-kondoo. Sawa na kitabu cha Ayubu, Bwana amesema utachipuka wewe. Bwana ametangaza ya kwamba kwa harufu ya maji utachipuka wewe, kwa damu ya mwana kondoo, kwa harufu ya maji. Ayubu 14 mstari wa 9 ya kwamba lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi yake kama mche. Natangaza ya kwamba nenda ukatoe matawi, na kutumu ukatoe matawi, utumu ukatoe matawi. Matawi ni branches. Natangaza branches za biashara, branches za biashara kwa damu ya mwana kondoo, branches ya salon, branch ya cosmetic yako, ya botiki yako, branches ya hoteli, hiyo hoteli yako. Natangaza bucha yako, chochote ambacho unauza, natangaza branches, natangaza branches kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza matawi kwa harufu ya maji. Natangaza usiku wa leo watu wanachipuka kiuchumi, wanachipuka kibiashara, wanachipuka kwa damu ya mwana kondoo. Nasambaratisha kila maroho ya boma ya kwenu, kila maroho yaliyo babu yako, yaliyo shosho yako, yaliyofunga watu wa kwenu, tunaondoka maisha yako, tunaondoa usiku wa leo, tunapomoa, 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 tunapomoa. Malaika wa Bwana, pomoa, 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 pomoa. Tunapomoa, tunapomoa, tunapomoa. Tunapomoa, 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 tunapomoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nakata kila minyororo, nakata kila pingu, nakata kila nguvu za giza, nakata kila laana, napasua mayai ya wachawi na waganga waliandika biashara yako, waliandika baraka zako. Usiku wa leo nimetumwa na Bwana chini ya upako mbichi wa Roho Mtakatifu, chini ya nguvu za Mungu. Ninaenda kwa boma ya kwenu, ninakuja kwa biashara, ninakuja kwa kazi yako. Nimetuma kwa hiyo kampuni, kuna watu wanakataa usio promoted, kuna watu wanakataa usiongezwe mshahara, kuna watu wanakataa, kuna watu wanakataa na transfer yako, na kuna wengine wanapanga transfer kwa siri ukiwa hujui, iwe ni kwa bank, iwe ni kwa shule, iwe ni organization. Kuna watu wanapanga. Tunapangua, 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 tunakataa, tunakataa. Kila mtu aliyetemea pesa yako mate, aliyetema mate kwa pesa yako, chochote kile waliongea juu ya uchumi wako, juu ya ng'ombe wako, juu ya shamba lako, juu ya mikono yako, ya kwamba ukigusa vitu vinaharibika. Kuna watu ambao chochote unafanya lazima kuwa na upinzani. Chochote unafanya lazima kiharibike. Hata kwa kabati vitu vinapasuka ovyo ovyo, hata kwa kabati thermos unapasua pasua, simu zinapasuka pasuka, kompyuta zinaharibika haribika, laptop zinaharibika haribika, simu zinaharibika haribika, kupotea potea tu, kupotea potea tu, pesa kupotea potea tu, pesa kupotea potea tu. Unakopesha watu wanapotea, unakopesha watu wanapotea, watu wanakuomba wanapotea. Nimekamata mateka, nimekamata usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo. Baba nang'oa, Jehova ninang'oa kila maroho, tunakata mateka, tunakata Bwana, tunakata Bwana baraka za ndugu zetu, baraka za wazazi, baraka mjomba wangu, baraka ndugu zangu, baraka za wanangu wa kiroho. Baba nazifungua, ninaambia shetani, waachilia pesa zetu, waachilia magari, waachilia mashamba, waachilia manyumba kwa damu ya mwana kondoo. Tunakata, tunakata kila minyororo, watu ambao wamejiunganisha na sisi kumbe ndio maadui, tutenge na wao Bwana. Bwana, tutenge na wao, tutenge na wao. Marafiki wanafiki, marafiki wa mbea, tunawakataa, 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 kataa, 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 tunakataa, tunakataa, tunakataa. Watu ambao wanatuma na kupuliza, wanauma na kupuliza, Baba tunakataa, wanauma na kupuliza, Baba tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Baba tunakataa kwa jina la Bwana. Baba tunakataa kila roho, tunakataa, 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 tunakataa kila madhabahu, tunakataa, tunakataa, Tunakataa ajali, ajali ya magari zetu, ajali za bodaboda, ajali za biashara, kuchomekewa na stima, kuchomekewa na stima, kuchomekewa na stima, ajali za gas, tunakataa ajali za magari, magari za biashara kuanguka ovyo ovyo, tunakataa, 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 tunakataa roho ya umasikini, tunanyang'anya shetani baraka zetu, tunaita Bwana, pesa zetu zinaachiliwa, pesa zetu zinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Achia pesa, achia pesa, achia pesa, wachia pesa, wachia pesa, kamata, kamata, kamata hiyo, kamata, rarua vibeti. Shetani mahali umeweka funguo, funguo za magari, logbook za magari, funguo za magari, logbook za magari, nazitoa, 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 toa, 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 toa. Mganga toa, mchawi toa. Wanaoita majina yetu kwa ndoto, wanatuita kwa ndoto, kutuma na roho za umaskini, kutuma na roho za ufukara, tunawaregeshea, tunawaregeshea roho za umaskini, roho za ufukara. Regesha, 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 tunawaregeshea, tunawaregeshea, tunawaregeshea roho za umasikini, roho za ufukara, tunawaregeshea roho za madeni, tunawaregeshea kwa damu ya mwana kondoo. Rudisha kwao, regesha kwao, regesha kwao madeni yao, regesha kwao, regesha kwao, regesha kwao madeni yao, regesha kwao, regesha kwao roho za madeni, roho za umasikini, regesha kwao, regesha, regesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Number 11. Number 11. Unganisha pamoja number 11, number 12, zote mbili kwa pamoja. Unganisha number 11, number 12, zote kwa pamoja. Tupatie wimbo watumishi wa Bwana wanapounganisha hizo. Oh, tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Bwana wastahili Yesu. Wastahili Bwana.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Bwana Bwana Yesu,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
za giza zimeshindwa Bwana Yesu,
Nguvu
nguvu za giza
za zimeshindwa
wastahili Bwana
kwa jina la Bwana Yesu.
la Bwana Yesu
Uchawi wote, uchawi wote umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
wote wastahili Bwana,
Uchawi wote umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
wastahili. Unavuta zaidi.
Nguvu
Nguvu za giza zimeshindwa
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana
giza la Bwana Maombi katika jina la Bwana. Ombea hitaji namba 11, namba 12 kwa damu ya mwana kondoo. Baba, kwa jina la Bwana tunaombea serikali, tunatangaza amani kwa taifa la Kenya, tunatangaza amani Kenya, tunatangaza amani kwa serikali. Tunaombea viongozi wetu Bwana, wapatie amani. Tunatangaza umoja kwa taifa la Kenya, tunakataa ukabila. Tunatangaza Bwana, waachilie amani kwa taifa la Kenya, waachilie amani Kenya Bwana. Tunatangaza ya kwamba Bwana 2027 tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa vita vya ukabila, tunasimama mapema Bwana, Kenya iwe na amani. Jehova, tunatangaza amani, tunatangaza amani Kenya, tunatangaza roho wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu natangaza amani Kenya, natangaza roho wa Bwana sawa sawa na maandiko matakatifu, kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimeufanya kuwa mateka, muombeeni kwa Bwana, kwa maana katika amani yake na ya mji huo mtapata amani. Umesema katika amani mji huo Bwana tutapata amani. Tunatangaza amani, tunatangaza amani, amani kwa kaunti 47, amani kwa kaunti 47, kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa Bwana vita vya ukabila, tunakataa Bwana umwagikaji wa damu, tunakataa Bwana vita vya ukabila, tunakataa Bwana umwagikaji wa damu Kenya, tunakataa Bwana roho ya umaskini Kenya, tunakataa. Twatangaza Bwana Kenya iwe na amani, Kenya iwe na amani. Baba, mchanga wa Kenya ubarikiwe, serikali ya Kenya ibarikiwe, malango ya Kenya barikiwe kwa damu ya mwana kondoo. Malango ya Kenya barikiwe Baba, katika jina la Bwana. Malango ya Kenya barikiwe kwa damu ya mwana kondoo. Tunatangaza Bwana, tunatangaza Erogibo, tunatangaza Roho Mtakatifu. Naomba Yeremia mlango wa 29 mstari wa 7 itimie kwa taifa la Kenya, itimie Afrika. Tunatangaza Bwana, itimie Afrika Mesaya. Baba, katika jina la Bwana, Baba, katika damu ya mwana kondoo, amani katawale, amani kwa taifa la Kenya, amani kwa serikali. Tunaombea rais wa Kenya, tunaombea naibu wa rais, tunaombea magavana, tunaombea mawaziri Bwana wa serikali kuu. Kuna mawaziri wa kaunti, kuna mawaziri wa serikali kuu. Tunaombea Bwana kwa damu ya mwana kondoo, rais na kabineti yake mawaziri. Baba, tunaiombea Baba, tunatangaza amani Jehova, vitengo vyote vya kiusalama kwa jina la Bwana majeshi, majeshi ya Kenya, police officer, polisi wa magereza kwa damu ya mwana kondoo, polisi wa magereza, polisi wa trafiki Bwana tunaombea Jehova. Kenya polisi tunaombea Bwana, GSU Bwana tunaombea, AP wote tunaombea Bwana. Tunatangaza Bwana kwa damu ya mwana kondoo, kila vikwazo vinavyogonganisha viongozi wa nchi Bwana tunaondoa. Tunaomba Bwana, Bwana mkono wako wapatie hekima, wapatie amani, wapatie ufahamu kuliongoza taifa hili Bwana. Wape hekima ya kimungu uliyepatia Suleimani, uliyepatia Daudi, uliyepatia Suleimani Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme wa majeshi uliye mbinguni, tunakuomba Elogibo, tunawaleta mbele zako, tunawainua Bwana ma MCA wote, Mungu wa majeshi uliye hai, women rep wote, maseneta wote wa taifa la Kenya Bwana tunawainua mbele zako Bwana, tunaachilia amani Bwana, tunaachilia uongozi bora. Wafundishe Beneza kuinua uchumi wa Kenya, wapatie hekima, wapatie maarifa kuinua uchumi wa nchi hii sawa sawa. Yeremia 29 mstari wa 7, katika damu ya mwana kondoo tunaomba ya kwamba malango ya Kenya yawe na amani, mipaka ya Kenya iwe na amani kwa damu ya mwana kondoo. Wakati askari wanalinda wa Kenya, tunatangaza Bwana hata maisha yao Bwana wa majeshi yakalindwa na wewe, maisha ya askari wa taifa la Kenya yalindwa na wewe. Tunatangaza Kenya uwe mama, Kenya uwe mama kwa mataifa mengine. Umekuwa mama kwa mataifa mengine, walipokuwa na vita walikimbilia kwako Baba. Tumenena kwa damu ya mwana kondoo, wasio na ndoa wapate ndoa kwa jina la Bwana majeshi aliye hai.
Hata wanafunzi kwa mashule tunatangaza roho wa Bwana, tunafungua akili zao. Kila mzazi ambaye anashindwa atafanya nini, hana karo ya mtoto. Kuna watu watoto wamepita, wamepata B, wamepata A, wamepata C kwa damu ya mwana kondoo. Kuna wale ambao wamejoin Baba Junior Secondary Mokozi, wengine form 1 Mesaya. Mzazi hana pesa, mtoto anang'ang'ana, mtoto ana mawazo, mtoto analia, mtoto anakataa kukula. Wazazi wanamwambia hakuna pesa, mwanangu utakaa, tujipange. Tunaomba Bwana fanya njia, tunaomba Bwana fanya njia. Tunatengeneza njia ya karo, tunatangaza njia ya karo kwa damu ya mwana kondoo na kuitishia karo, karo za watoto wetu, karo za mwanao, karo ya mtoto wako. Kuna watu ambao Bwana wana mzigo kusomesha watoto wengine, wana mzigo Bwana kusomesha mayatima, wana mzigo Bwana watoto jamii maskini, wanasapoti Bwana. Watu kama hao waongezee pesa, watu kama hao tunatangaza baraka, wanaosomesha Bwana watoto wengine, wanaolipia karo watoto wengine Bwana, tunaomba wamwagie neema ya pesa, wasaidie wengi. Tunatangaza baraka, baraka ya pesa, baraka ya pesa katika maisha yao, biashara zao. Mungu kazipanue, panua biashara zao kwa damu ya mwana kondoo. Huyo mtoto amepata shule, huyo mtoto anaripoti shuleni katika jina la Bwana majeshi. Natangaza ndoa kwa watu wasio na ndoa. Pokea ndoa, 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 pokea ndoa. Tunafungua ndoa za watu, tunafungua ndoa za watu, tunafungua ndoa za watu. Umesema katika Methali, kitabu cha Methali mlango wa 18 mstari wa 22 ya kwamba Bwana apataye mke apata kitu chema, naye atapata kibali mbele za Bwana. Tunatangaza watu kuolewa, tunatangaza watu kuoa kwa damu ya mwana kondoo. Tunatangaza watu kuolewa, tunatangaza watu kuoa katika jina la Bwana. Tunatangaza watu kuoa, tunatangaza watu kuolewa. Tunakata kila kamba iliyofunga mtu asioe, tunakata kila kamba. Roho wa Baba, natangaza ndoa. Makadesh inatangaza ndoa, inatangaza ndoa, inatangaza ndoa, inatangaza ndoa. Watu wakaolewe, watu wakaoe, watu wapate watoto. Ninaomba Bwana usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo, naitishia watu ndoa, naitishia watu ndoa, watu waliofungwa wasiwahi olewa. Natangaza Bwana, wacha wakaolewe, wacha wakaoe kwa jina la Bwana. Ninaomba Baba, kila minyororo ya ukoo ya kutokuolewa, ya kutokuoa, Bwana tunaondoa, Bwana tunaondoa, Bwana tunaondoa, Bwana tunaondoa katika jina la Yesu. Nimenena Baba, mwaka huu harusi takatifu makanisani. Roho Mtakatifu, ninakupigia magoti, mfalme wa majeshi. Mwaka huu nimenena ndoa, nimenena watu kuzaa watoto. Mungu, nakupigia magoti masaa haya masaa. Roho Mtakatifu wa Bwana, umesema katika maandiko matakatifu, kila ombaye hupewa na kila atafutaye huona. Mungu, ninakiri na kutangaza, kuna vijana wa kiume wataoa, kuna wasichana wataolewa, kuna watu watakumbatia watoto mwaka huu. Wameitwa matasa kwa miaka mingi, mwaka huu wananyonyesha kama wanawake wengine, wanaenda kliniki kama wanawake wengine. Tumetangaza kwa damu ya mwana kondoo, wakafanikiwe na ndoa, wakafanikiwe na watoto. Baba, tumenena katika jina la Bwana. Mfalme, nimeachilia hiyo, inatendeka kwa damu ya mwana kondoo. Tumeachilia kwa jina la Bwana. Natangaza kama mtumishi wa Mungu, nimeachilia neema ya Bwana. Pokea muujiza, pokea muujiza wako. Ninanena aishivyo Bwana Mungu wa majeshi, nisimamaye mbele zake, Mungu akakushangaza kwa damu ya mwana kondoo. Bwana akakushangaze, Bwana akakutendee sawa sawa na hitaji la moyo wako. Pokea ndoa ambayo umesubiri ndoa kwa miaka mingi. Mungu asikupe ndoa ya machozi vile umechelewa kuolewa, watu washangae na kile Mungu amekutendea. Mungu akupe ndoa ya kutamanika.
Vile umekaa miaka mingi bila kuoa, Mungu asikupe ndoa, akupe ndoa. Mungu asikupe ndoano, akupe ndoa. Natangaza usipatiwe ndoano, upewe ndoa. Usipewe ndoo, upewe ndoa. Kwa damu ya mwana kondoo. Pokea ndoa, sio ndoo. Pokea ndoa, sio ndoano. Pokea ndoa, sio ndoano. Pokea ndoa, sio ndoo. Mungu akupatie ndoa, sio ndoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Ndoa inabeba chochote, ndoano inashika chochote, lakini ndoa ni baina ya watu wawili peke yake. Ndoa ni ya watu wawili, ndoa ni ya kila mtu, ndoano ni ya kila mtu, lakini ndoa ni ya watu wawili, mke na mume. Mungu akupatie ndoa ya kuheshimika. Pokea katika damu ya mwana kondoo. Kitabu cha Methali mlango wa 18 mstari wa 22, itimie kwenye maisha yako ya kwamba apataye ndoa apata kitu chema na atapata kibali mbele za Bwana. Pokea kibali kwa sababu ya kuolewa. Pokea kibali kwa sababu ya kuoa katika jina la Bwana. Namba 13 ya 13. Mfalme wa majeshi uliye mbinguni, nainua kila biashara mikononi mwako, biashara za wateule nazileta mikononi mwako. Roho Mtakatifu, zifanikishe Bwana. Natangaza baraka kwa kila mwanabiashara. Baba wa majeshi, katika damu ya mwana kondoo, nimebariki kila biashara ya watu walio hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nimebariki kila biashara ya mteule. Natangaza wasio na kazi wapatie kazi. Kila mwanabiashara mteule, sawa na Zaburi 132 mstari wa 15, hakika nitabariki chakula, nitabariki vyakula vyao, nitabariki vyakula vyake, wahitaji wake nitawashibisha na chakula kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akatende kwa damu ya mwana kondoo, atende sawasawa na Zaburi 132 mstari wa 15. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ashibishe, na inua biashara yako mbele za Bwana. Bwana akaipanue, Bwana akutajirishe, Mungu akushangaze. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Pokea mtaji wa biashara. Ninakuombea mwaka huu Mungu akushangaze, apanue biashara yako, apanue katika damu ya mwana kondoo, apanue katika jina la Bwana. Natangaza upanuzi wa biashara, natangaza upanuzi wa biashara, natangaza upanuzi wa biashara, natangaza upanuzi wa kila biashara katika jina la Yesu. Biashara yote ambayo unafanya inayokubalika mbele za Bwana ikapanuke mwaka huu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Amen. Tumpe Bwana makofi katika jina la Yesu.